Leo nimesikiza hotuba ya rais na imeongea kwa urefu sana kuhusu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga hata leo baada ya kufa inaitwa posthumous, amepewa hadhi ya juu sana ambayo inapewa marais peke yake, inaitwa Chief of the Golden Heart. Kwa taifa la Kenya kila mara inakuwa ni ya mtu mmoja tu, ni ya president peke yake, lakini Raila amepewa hiyo. Na mkiangalia historia ya Raila tangu wakati wa Mzee Moi, alipigana na Mzee Moi, baadaye akaingia kwa KANU akakuwa Secretary General. Akaja Mwai Kibaki, walianza pamoja, wakapitana, wakapigana, wakarudi pamoja. Akaja Uhuru Kenyatta, wakapambana kwa siasa, baadaye akaingia kwa serikali. Kwa sasa tuko na Rais Ruto ambaye walikuwa pamoja wakapitana, na wakati wa kura walitokanana sana, waliongea, waliitana vitu vibaya, lakini baadaye Raila akaingia kwa serikali. Mimi mwenyewe kama yule mtu ambaye niliendesha kampeni ya Azimio hapa Trans Nzoia nilishtuka sana wakati Raila aliingia kwa serikali. Lakini swali ni je, kama mtu ambaye amesimama kwa kuwania kiti cha urais karibu mara tano na hajashinda, na kila mtu ambaye tumemchagua ameona kwamba hawezi kuendesha serikali bila kuwa na Raila. Wakenya wenzangu, lazima tujiulize hili swali. Kuna uwezo sisi kama Wakenya tulishindwa kumchagua rais ambaye angekuwa bora zaidi kuliko watu wengine wote? Maana kila rais mnachagua lazima aite Raila kuja kusaidia kuongoza serikali. Mbona hamkumchagua Raila mwenyewe aongoze serikali? Siasa yetu inapangwa kivipi? Mnaita kitabu, mnasema nyinyi Waluhya, nyinyi na Wakale na Wakikuyu mmekuja pamoja, wengine jamii hii na ile wamekuja pamoja, wala ambao wamekuwa wengi mnasema tunamchagua huyu hamu. But which grouping is bigger? Wakenya hata hamna haja kusikiza mtu anaongea sera gani. Sasa hii taifa ambayo tunasema itoke third world ende first world itafika namna gani kama the best talent? Sisi wenyewe wa Kenya hatuwezi kuona the best talent. Wakati wa kura tunatukana wale watu ambao ni wazuri kabisa, tunawatukana, tunawakejeli, tunasema hao watu ni bure. Baada ya kura tunasema wakuja kwa serikali wa stabilize the government. Hata wakikuwa kule nje serikali itaweza kusimama. Kwani sisi hatuna macho, hatuna akili ya kuona viongozi? Wakati umefika sisi sasa lazima tujiulize, kama wale wazalendo ambao walijitokeza wakati wa kupigania uhuru wakaamua kwamba Kenya is bigger, wacha tupiganie taifa letu tujikomboe, tukue taifa ambalo lina identify heroes na kuwapatia nafasi kushughulikia masuala ya kitaifa. Tusingojee wakufe kwanza ndio tuanze kuwasifu na kuwashukuru. We are a pretentious, hypocritical country. Ni nini ilizuia rais kwa mfano kupatia Raila C.G.H wakati alikuwa alive? Of what value is that medal to him now? Hata ivaa kwa shingo. Nasema is posthumous for what? Nataka kusema kwamba Raila alikuwa hai, hatukuwa tunaona mambo yake mazuri, amekufa ndio tukayaona. Until our country stops being pretentious and hypocritical, ile mambo yote mazuri ambayo tunasema yote yatatokomea kwenye kaburi la sahau. So mimi naomba Wakenya kabisa, Wakenya wenzangu kabisa, haswa nyinyi vijana, mambo ya ukabila tuweke kando. Ukabila imeua taifa la Kenya. Watu wanaangalia ukabila, hawaangalii maadili. Yale maisha Raila alipitia kwa mikono ya serikali. Kuanzia 1982 akasema anataka kupindua serikali, akakuwa detained without a trial. Wakati alitoka akamshika tena, ikabidi atoroke. Alivaa nguo kama mwanamke akapanda boat Lake Victoria akatoroka akaenda Uganda, akaenda Norway kuhepa. Kile kitu ambacho alikuwa anasema ni tafadhali fungua democratic space, chama cha KANU kisiwe chama cha siasa peke yake, watu wakuwe na fursa kuwa na vyama vingi, compete, let political ideas compete. Hiyo tu ikawa ni swala kwamba watu wanakaa chini wasema huyu jamaa lazima tuwe, lazima tufunge. Amekuja hapa taifa la Kenya, amesimama kura kama ile kura 2007, na lazima Wakenya tuombe msamaha kabisa, maana 2007 Raila alishinda kura, he won with a landslide, lakini akanyang'anywa. Wakati Raila alikuwa ananyang'anywa kura, wale ambao wanamsifu saa hizi walikuwa wapi? Where were they? Mnangoja anakufa msema, oh, he was a very good man, oh, he was what, he was a saint, what? Where were you? Where were you? Where were you when Raila needed you the most? Maana ni watu wa serikali ndio wanakaa chini na wanasema wacha tufinye huyu, wacha kusema. Hawasemi kwamba huyu mtu amesema ukweli ama amesema uongo. As we mourn Raila, juzi juzi wameweka into law sheria ambayo inakuja kukandamiza vijana wetu. Hatuwezi andika kitu kwa mtandao. Mimi natukanwa kila siku kwa mitandao, nimekufa. The freedom of speech, the freedom of expression is in our constitution. Tuko na wabunge wanaenda bungeni wanapitia sheria ambayo ni draconian laws. Sasa huwezi andika kitu, unatetemeka, lazima utafute jina ya uongo weke pale ndio useme mtu afanya makosa. Why can't we allow our people to express themselves freely? If we love Raila, the freedom fighter, the man who was dedicated to the welfare of our people, we cannot speak from both sides of our mouth. We cannot. Huwezi kusifu Raila ni mzuri, na ile maadili alikuwa anasimamia mnaanza kuikandamiza hata kabla hajazikwa. Itakuwaje? Sasa wengine wanaanza kudanganya jana kwa matanga, ati Raila aliwaambia akikufa ati wabaki kwa serikali ya broad based. Aliwaambia wapi? You are lying. Maana Raila hakuwa anajua anakufa. Hii kifo ilipata tu kwa ghafla, aliwaambia serikali kubaki kwa broad based government. Lying was not part of the ideas of Raila. Raila was a man who was committed to the truth. Say the truth and face the consequences. Wale ambao wanataka kukaa kwa broad based government, do that by choice because you believe it's good. Lakini mseme kwamba Raila alisema, alikwambia wewe wapi ama uliota? Watu waache uongo bwana. Uko na freedom ya kukaa kwa serikali. But don't make it kwamba ile ni obligation kwamba Raila aseme ubaki kwa serikali. Hapana. So sisi kama wakazi wa Trans Nzoia pia nataka tupunguze hii mambo ya migawanyiko ya ukabila. Let us reduce it. Watu wanatoka nje ya kaunti ya Trans Nzoia wanakuja kutuletea story mingi hapa ambayo inatugawanyisha kabisa. Huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, huyu ni mbaya. Kuna hao watu hapa Trans Nzoia, mimi niwapatia basari, nipatie mama basari, nipatie hivi. Alafu kiongozi atoke kule Eldoret akuja mwambie huyu anatembea anakupatiaga basari. Huyu mama anasema anatembea tupatia. Amebeba basari. Atasema huyu anatembea tupatiaje basari. Why do you behave like this? Ethnicity haitakupeleka mahali popote. Tujue kwamba we are in a cosmopolitan county, tupendane. Hata viongozi ambao mnasema kwamba hawakuji kwa mikutano, nani amewakataza kuja kwa mikutano? Ni kwa sababu ile program sisi tuko nayo ambayo inajali mwananchi wa kawaida, hao wako hiyo program. Mtu anataka utembee na yeye wakati umempatia tenda, anataka utembee na yeye wakati umeajiri mtu yake, anataka utembee na yeye kwa sababu amekulazimisha wewe ufuate maadili yake. Vile maana anakanyaga siasa, wewe mfuate hapo. The politics of deceit. Sisi wakati tulishindwa kura, Rais Ruto akashindwa kura, by law we are obligated to remain in the opposition and keep the government on its toes. This idea of making those of us in the opposition feel guilty will not work. Maana serikali lazima waambie mmefanya makosa hapa, mmefanya makosa hapa, mmefanya hapa. Sisi wote tuko ndani ya serikali tunaenda kufanya njama ya kukandamiza mwananchi.
Hamutawahi sikia mambo hata kama wizi inafanyika, mtasikia. So my good brothers who are elected with me, kama tuko kwa vyama tofauti, nyinyi focus, mko ndani ya serikali, mimi niko nje ya serikali. Let me do my job. Let me do my job. But our day is coming. Our day is coming because I know Kenya deserves better. Our day is coming. Wale watu ambao wamekuwa part of the history ya kugandamiza taifa la Kenya, they cannot pretend today kwamba they can move this country to the first world. They can't, because they have got no idea. Sawa? You can't think of creating jobs, employment for our people, na unaongeza tax at the same time. Saa hizi wanaimport mahindi kutoka nje ya taifa la Kenya. Wakulima hapa Trans Nzoia, wakulima wa Uasin Gishu, Bungoma, Kakamega, Nakuru, Laikipia, Narok wanavuna mahindi imejaa, hakuna soko. National Cereals and Produce Board hainunui mahindi. Na nyinyi wakulima mnajua kama umelima mahindi na uuzi mahindi yako kwa shilingi 5,000 kwa gunia kwenda juu, hiyo sio biashara, hiyo yote ni hasara. Serikali inajua hivyo, lakini ukiambia serikali patia mkulima wa motoshed shilingi 5,000 kwa gunia moja ya mahindi, serikali inakataa. Lakini serikali iko tayari kwenda kuleta mahindi kutoka Pakistan ilipe shilingi 10,000 kwa gunia. Hiyo pesa yote wana subsidize mkulima wa Pakistan na mkulima wa Kenya hapa hapana, naomba tu 5,000 peke yake, hawezi kumpatia. We don't need irrigation schemes kuwa na food security in Kenya. All we need is to motivate the farmer. Leo hii wakulima wakipewa bei nzuri ambayo iko guaranteed, watu warudi kwa shamba, tutalima mashamba, tutalisha Kenya. Lakini hatuwezi kulisha Kenya na tulipwi. Ukienda Uasin Gishu saa hii, where the president comes from, Uasin Gishu, wakulima wako na mahindi ya miaka 2 kwa store wanangojea bei iko nzuri, hakuna soko. Wale watu ambao wananunua mahindi ni wakora ambao wanatembea hapa na malori, anakuambia soko inasema gunia moja shilingi 1,800, lakini yako iko na unyevu ijakauka mzuri itanunua 1,500. Kwa ndio wanasumbua wakulima hapa. So where is the government? Where is the government? Where the government must protect its people. Kenya is an agricultural country. Sisi wengi ni wakulima. Mr. President, if the economy is growing and the farmer is growing, so is crying, that economy is not growing for Kenyans. The economy is growing for cartels na matapeli. Ile siku mkulima atafurahi kwamba anaweza kulipa karo, anaweza kwenda kwa hospitali bila kuhangaika, hata anaweza kuoa bibi bila kufanya harambee. Hiyo siku ndio tutajua kwamba uchumi wa Kenya unakuwa. The rest is stories za hekaya za Abunuwasi. And this country iko na potential ya kugrow. Let us just put the right people in the right places without ethnic considerations and we'll be good. Mimi ningependa nimalizie tu hapo nikiwatakia watoto wetu kila laheri unapoenda kufanya mtihani. Usiibe mtihani. Umekuwa shuleni for 4 years. Kama hujajipanga vizuri, mambo tu ni mabaya. Sisi tumefanya mitihani. Hata ukianza kuamka saa 6 saa hii na kusoma mpaka asubuhi, it will even be worse. But just get what you deserve. Usiibe mtihani upate A, uende university, uende uibe tena, upate first class, uwe daktari, alafu unakuja kusumbua watu kwa kaunti, waambie hata kazi, unataka kwenda kazi. Mtu hapo na ugonjwa kwa mguu, unapasua kichwa kwa sababu uliiba mtihani. We wish you well, our children. Do not cheat. If you cheat in exams, you will be a cheat forever. Utakuwa unaangalia hiyo unajua sio yako. You will walk around with a guilt conscience forever. So wewe umekaa vizuri, Mzazi amekuleta hapa, amekulipia karo, walimu wamekufunza, mazingira yamekuwa mazuri. All our children in Trans Nzoia County, just go forth and get what you deserve. And I believe what you deserve is good enough. Sisi kama wazazi wenu kuwaombea, tukijua kwamba sisi tumejitolea. Najua huko shuleni unataka kufanya mtihani, dada yako hapo nyumbani alisoma hapo university, hakuna kazi. That's why I'm talking with bitterness, because this country deserves better. It should not matter anymore whom you know. It should be simply be about what you know. And Kenya will be good. Natakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awabariki. Tukienda likizoni, be good people. Saidia wazazi nyumbani, baraka zinatoka pale, wazazi wajivunie kuwa na watoto ambao ni wazuri. Watu wa Trans Nzoia, Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa ile support mnaendelea kutupatia. Wengine wanasema natembea juu ameenda wapi, mngojee mpaka siku utatangaza. Anataka kutupatia kazi ambayo sijajipanga mimi. Tunajipanga, si ndio? Na ndio tumesema hakuna kiti Kenya hii ambayo imewekea mtu mmoja, na kama Wakenya watakubali kuchagua rais kwa sababu wamempima na wamejua jamaa anaweza kuwa president, hiyo mambo tutaenda. Lakini kama itakuwa ni mambo ya wengine, muende mkaa hapo kwa kando msema hii jamii na hii jamii na hii jamii tukikaa pamoja tutaleta rais, hiyo biashara I'm not there. Kwa sababu hiyo itakuwa kama ni business interest, mnakubaliana na kuletea watu kiasi fulani. Ukiunda serikali umeandikia watu fulani, unaleta watu wajinga kwa sababu uleta kura, lazima tuandike kama mawaziri. Hiyo biashara Kenya haihitaji. And in the spirit of Raila Odinga, kila mtu aenda ajifanyie mtihani, ajifanyie mkutano, na ujue kwamba for Kenya to go forward we must do the right thing. You can't be doing the wrong things and expect Kenya to grow. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni.
Tafadhali naomba sote tuweze kusimama. Kama umevalia kofia ambayo sio rasmi, naomba uweze kuivua kwa sababu ya wimbo.